Karibu kwenye sehemu ya sita ya series yetu inayojulikana kama Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha tu una subscribe na kutufollow ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii pale tunapokuwa tunaweka episodi mpya. Naam, episodi yetu inaendelea. Nilitikia wito wa baba na kuelekea kule chumbani sauti ilipotokea. Nilipofika mlangoni sikuingia ndani, nilishia nje ya mlango na kuitika abe, kumjulisha kuwa nipo pale nje. Sikutaka kuingia mle chumbani maana sikuwa na mazoea ya kuingia kwenye chumba kile ambacho tangu nifike pale nilishaingia mara chache sana, tena kwa maelekezo ya mama pindi alipotaka nikafanye usafi. Maana mara nyingi hata usafi wa chumbani hapo aliufanya mwenyewe na mimi nilifanya katika vyumba na maeneo mengine ya mle ndani. Basi bwana, nilipoitika mzee akaniambia niingie, huku ile sauti yake ikisikika kutokea mle ndani ya chumba, ila haikuwa ni chumbani, maana ilisikika ikitokea bafuni. Nilisita kidogo, lakini sababu nilikuwa nishashiriki ngono naye, uoga ulianza kuniisha dhidi yake. Basi niliingia chumbani, na nilipoingia mle chumbani mzee akanambia niingie kule bafuni alipokuwa. Nilijua ni kwa nini mzee anataka niingie kule bafuni. Alinisisitiza tena nisiogope niingie, maana tupo sisi wawili tu, yani mimi na yeye. Sikutaka kumbishia sana, nikaingia na nilimkuta mzee yupo na nguo ya ndani tu aina ya boxer. Nilipoingia tu kama kawaida alianza kunitomasa kwa papara, na mimi kamchezo kalikuwa kameshaanza kuninogea, nikatulia tuli kama maji mtungini, huku nikimruhusu yule mzee afanye anavyojisikia. Wakati huu nilishangaa kwa jinsi mzee huyu. Wakati huu sikumsumbua hata kidogo mzee, kwa sababu tulikuwa tushaanza kuzoeana. Mzee alinipiga sana mabusu mengi na kunipiga mabusu mengine mdomoni. Nilishangaa kwa jinsi mzee huyu alivyojua kunitomasa, utasema ni kijana. Tulifanya tendo la ndoa kwa muda mrefu sana mle bafuni, huku mzee akinibadilisha badilisha mitindo na mikunjo. Kiukweli hata na mimi nilifurahia kwa maana mzee alivyokuwa anayajua mambo. Nilibaki nikishangaa huyu mbaba kayajulia vipi haya mambo, maana mambo haya alikuwa akinifanyia yule Danieli ambaye ni kijana. Basi bana, tulipeana penzi zito sana mle bafuni, kisha tulipomaliza tukaoga pamoja, yani kama vile tulikuwa bibi na bwana. Na kile ndio kilikuwa chumba cha kwao. Nilisahau kabisa kuhusu yule mama mwenye nyumba. Nilimwacha yule mzee kule chumbani akivaa na mimi nikarudi jikoni. Nilipakua chakula na kutenga mezani. Tulikula pamoja huku tukipiga stori nyingi na kufurahi sana. Kiukweli nilianza na mimi kumpenda yule mzee, maana alinifanya nifurahi sana. Tulipomaliza kula nikatoa vyombo mezani na kuviosha jikoni. Kisha nikarudi pale sebuleni, tukawa tumekaa tunaangalia TV pamoja. Yule baba hakutaka nikae mbali na yeye, aliniita tukawa tumekaa kwenye kochi moja huku akinitomasa tomasa taratibu. Tulikaa pale mpaka saa 5 usiku, ndipo mzee akasema kesho ni kazini, hivyo alitaka akapumzike, lakini alidai leo anataka tukalale wote kule chumbani kwao, sababu tulikuwa ni watu wawili tu, mimi na yeye. Sikumkatalia, hivyo tukaenda kweli kulala kule chumbani. Yaani tulilala kwenye kitanda alichokuwa akilalia yule mzee na mke wake. Ama kweli mapenzi upofu. Yaani tulizama penzini kwa muda mfupi tu na kusahau kama tunachokifanya ni kinyume na maadili na maandiko matakatifu. Yaani penzi lilikuwa limedamshi kweli kweli, sio mzee wala sio mimi. Sote tulichanganyikiwa na mahaba motomoto. Tulilala pale mpaka asubuhi na kuamshwa na mlio wa kutegesha wa simu ya mzee. Ilikuwa kama saa 11 hivi. Baba aliamka huku akiniacha mimi bado nimelala, na yeye akaelekea bafuni kwa ajili ya kujiandaa. Akaniagiza nimchagulie nguo za kuvaa siku hiyo na nimpigie pasi kabisa. Kwa uchovu mkubwa wa usingizi niliamka na kufanya hivyo, kwani licha ya kuwa na mahusiano na yule mzee bado nilimheshimu kama baba.
Mzee alitoka kuoga akavaa nguo nilizomwandalia, kisha akaja sebuleni kwangu, kwani nilikuwa nishamwandalia chai asubuhi. Akanywa na kuelekea kazini, ila kabla ya kuondoka alinibusu na kuniachia shilingi 50,000 akidai ni yangu ya matumizi na vocha kwa ajili ya bando. Nilimshukuru na mimi nikamkumbatia, kisha akaondoka zake, na kama kawaida mimi nikabaki pale nyumbani nikiendelea na usafi wa nyumba. Kiukweli nilijiona kama nina bahati kwa maisha niliyokuwa nayaishi kwa hivi sasa. Nilikuwa nikipewa pesa nyingi sana na yule mbaba, kiasi kwamba nyumbani Iringa walikuwa wakishangaa pia wapi natoa pesa zile, kwani kuna siku niliwatumia shilingi 100,000. Walishangaa sana, lakini walinishukuru kwa kukumbuka nyumbani. Ila mama alikuwa na wasiwasi, alihisi labda najihusisha na tabia mbaya huku mjini. Alinipigia simu siku moja na kuniuliza, ila nilimtoa wasiwasi na kumwambia kuwa huku mjini tunachezeana michezo na ndio inayonipa pesa kiasi kile. Nilimficha, sikumwambia habari za yule mzee. Kuna siku yule rafiki yangu alikuja kunitembelea pale nyumbani kabla ya yule mama hajarudi. Kiukweli alinishangaa sana kwa mabadiliko aliyonikuta nayo. Kwanza alikuta nimenenepa sana, alafu nilikuwa na simu kubwa tofauti na yeye alikuwa na kiswaswadu, yani simu ndogo. Sababu alikuwa ni rafiki yangu kwa kitambo na tuliishi na kupendana kama ndugu tangu utotoni. Sikumficha chochote, nilimweleza kila kitu na yeye aliniambia niwe makini, maana nachokifanya ni hatari sana hata kwa uhai wangu. Basi tuliongea mengi, kisha nikamsindikiza njiani. Nilimpa kiasi kidogo cha pesa kama 40,000 hivi, maana yeye alikuwa analipwa mshahara kidogo kilinganisha na mimi, mshahara ulikuwa ni mkubwa. Jumlisha na yule baba mwenye nyumba, mambo yangu yalikuwa sio mabaya. Hivyo ilikuwa ni siku ya mwisho mambo yangu yalikuwa sio mabaya. Hiyo ilikuwa ni siku ya mwisho, na kesho yake ndio mama alikuwa akirudi nyumbani kutoka Mwanza alikokuwa ameenda kazini. Basi nakusisitiza tena usikose kusubscribe na kunifollow ili uendelee kupata mfululizo wa simulizi hii ya Baba Mwenye Nyumba. Tukutane kwenye episodi.